Watu wamekuwa wakinifuata inbox na kunitumia message za kawaida niwafundishe ni jinsi gani naweza nikatengeneza video lyrics au video ya muziki ya maneno kwa kutumia Adobe After Effects. So leo nimekuja kusolve hiyo kesi. Naitwa Director Imox, kama ulikuwa unifahamu. Twende kwenye video. Nitaanza kwa create new composition, na composition yangu mimi nitaipa tu sekunde 30. Then width tutatumia zile zile 19:20 za kila siku, 8 10 10 80. Background tutaweka rangi yoyote ile. Frame rate tutatumia 30 zinatosha. Then nitapiga okay. Baada ya kufanya hivyo, nitakuja sasa nita drag assets zangu au vitu vyangu nitavyoenda kuvitumia. So for example, mimi leo nitaenda kwanza kuweka nyimbo. Tumie nyimbo ambayo haitonipa copyright kwa sababu maybe Whozu. Whozu turn me on. Yes. Think hapa. Okay. So nitai-click, nita-import. Baada ya kuimport kama hivyo, nitakuja hapa, nita add new, nitakuja solid color, then nitaandika BG, yani iwe background, then nitapiga okay. Baada ya kufanya hivyo, nitakuja kwenye effect and preset, nita search kitu kinaitwa gradient ramp, then nitaweka hapo. Baada ya kufanya hivyo, nitakuja kwenye gradient ramp setting ambayo ni hii. Nitakuja kwenye color nyeusi, let me see, color nyeusi naweza nikaweka something like this kama hivyo. Then kwenye nyeupe hapa nitakuja nitafutie dark kama hivyo. Yes, so baada ya hapo nitaweka kama hivyo. Color scatter nitaweka 300 300 ili kutoa mawimbi hayo. Then hii nitafanya hivi, then nita change hapa kwenda kwenye radial ramp, then kwenye radial ramp nitaileta hapa, afu hii nitaiweka hivi. Then baada ya hapo kitu nitachoenda kufanya, let me try kuweka kitu fulani, jaribu kuweka kitu hapa. Nitakuja kwenye Photoshop, nitachukua, let me try this. Acha nijaribu hii, nikaweka hapo, then nita zoom na kuzoom kama hivyo. Nikipreview kwenye full unaona inakuwa clean, lakini mimi napenda kupreview kwenye quarter kwa sababu kompyuta yangu haina uwezo kihivyo. So nitakuja hapa nitasema soft light, then nitakuwa kama hivyo. Maybe let me change hapa, acha change kidogo hivyo. Okay. So kwamba tunafanya kazi ya kutengeneza background hapa, tumetengeneza, tufanye, tumemaliza. So nitaenda ku drag nyimbo yangu, nitaiweka chini kabisa hapa, then nitaisikiliza. Okay.
It's the kids, baby.
Okay, so si tutatengeneza
It's the kids, baby.
hapa, ndo anaanza kusema turn me on. So labda kabla sijaongea chochote niwaambie tu tips za kutengeneza lyrics. Kwa mfano nyimbo yako ina viitikio, yani viitikio ni kama hivi tunavyosema turn me on, turn me on. So kama viko vingi, labda sehemu labda kinaanzia hapa tuseme hapo, labda tena utaenda sehemu utakikuta turn me on tena, umeona? So cha kufanya uta add mark zako, I mean uta add mark. Kwa mfano sasa Mimi labda ni hapa, si ndio? So kama mimi hapa labda turn me on ndio inaanzia hapa, nitakariri kwamba frame rate fulani kwenye frame rate, I mean second fulani inaanza turn me on labda 10. Yes. Turn me on. Unasikia kwenye 10. So mimi nitakuja hapa nitatengeneza text, nitaandika hiyo turn me on, turn me on. Then baada ya kuiandika nita resize kama hivi, then nitakuja kwenye anchor point move, nitai move anchor point yangu ije katikati. Baada ya kufanya hivyo, sasa kama ni kubadilisha fonti nitabadilisha, acha nitumie fonti ya kawaida kabisa, maybe tafuta ka fonti hapa ambako tutaona sisi kama tufaa, maybe aka hapa turn me on. So okay, so baada ya kuchukua hivi kwamba hii ndio turn me on, no, ila naomba nitumie font ya kawaida, nitatumia Nexa Bold. Nexa Bold hapa nitaweka zile kabisa, acha nitumie hii. Okay, so baada ya kufanya hivyo, kuna njia nyingi sana za kuanimate maneno, na tutorials zilizopita nimefanya njia za kuanimate maneno nyingi sana, tutorials za kuanimate, jinsi ya kuanimate maneno. So kama unataka labda kutumia kujua hizo njia, utarudi kwenye tutorials ambazo zimepita, lakini kwa leo mimi nitaenda kufanya kwa text preset ambayo nimeitengeneza mwenyewe na nitawawekea hapo chini hiyo text preset. So ili tu uje ui click then u apply. So kitu cha kufanya kwanza nita control D ku duplicate. Yeah, no, stop duplicate now. Nitachofanya nitakalii sasa hizi ndo turn me. Okay, turn me on, then nitakuja hakikisha panapoanzia turn me on ndo umepaweka, then hata ikibidi bonyeza hiyo layer turn me on, bonyeza control shift na D kuikata, then ufute hii inapoanzia, then tutakuwa tumeanzia hapa. Tusikie, unasikia eh? Okay, so cha kufanya nitakuja kwenye animation, nitakuja I mean nita click text, nita click text, then nitakuja animation, nitakuja apply text animation preset, then nitakuja chini, mi yangu waga ni hii hapa, so itakuwa kama hivi. Nadhani unaona. So naona kama inachelewa, tuone. Yeah. Naona hapo imeenda, yeah, hapo imeenda sawa. Ngoja tuone. Naona bado kidogo.
It's the kids, baby.
Okay. Tunasikia sasa inakatia hapa, tukatie hapa, control shift D kuikata, then tunafuta, tutakuja control D kuiduplicate, tutaileta hapa juu, then itakuwa kama hivi. Yeah. So sasa sikia hapa inaanzia tena turn hapa, so hii itasogea mpaka hapa, then control D kuiduplicate, tutaileta hapa hapa tena turn, control D tutaileta hapa, yaani hakikisha waachi frame. Tuone imechelewa, Hapa imechelewa, so ninavyoona ni kurudisha frame mbili mbili kama hivi hapo, kwa sababu naona nikituona hivyo ndio imechelewa kidogo. So yani usichoke, kwa sababu ukishamaliza hapa inakuwa ni simple. So yes, hapo sawa. Tusikilize inapoenda. Hii tutorial itakuwa ndefu kidogo kwa sababu ni vitu vingi tunaweka. Tufanye frame ili tusione frame kabisa. Aha, tani inaanzia na hisi. Control D, let's see, tuone tukiweka hapa. Irudisha frame kama ngapi? Control D, tutaileta hapa, tutarudisha nyuma hivi. Narudisha kwa sababu mimi nausikia muziki vizuri, so najua kwamba pana yeah, kidogo, lakini tukarudisha tena na kenyewe sije kikawa na kelele sana. Okay, tuone. Tunaenda ya mwisho sasa. Okay. Turn me on. Control D, kuduplicate, then nitaileta hapa, nitairudisha hapa. Okay, so sikia, tuisogeze mpaka hapa, then nitabonyeza T kwenye keyboard, T kuleta opacity. So nitakunja hivi nione frame rate, frame, I mean frame, frame seconds. Nitakuja hapa nitakliki opacity 100, then nitakuja mwisho kwenye opacity nitashusha 0. So maana yake itakuwa inakuja hivi. Sasa hapo unaweza ukaanza wewe
It's the kids, baby.
I just wanna make, so inakuja hapa, I just wanna make love, control D, then tutaileta juu hapa, tutakuja hapa, then tutakuja hapa, click, sema sasa andika I just wanna make, just wanna make, just wanna make love, don't go far away. Give me love, Don't never leave me baby, nifiche. Oh yeah. I just wanna make love, make love, yeah, make love. I just wanna make love. Then nitakuja kidogo hivi, then nitakuja.
I just wanna make love, don't.
Yes.
I just wanna make love, don't go. I just wanna make love, don't go far. I just wanna make love. I just wanna make love, don't go far.
Kuza
I just wanna make love, don't go far. I just wanna make love.
hapo kuna dongo, duplicate, then nitaileta hapa, nitaishusha chini kama hivi. Don't go, don't go far away, don't want, yeah, don't go far away. Labda utaweka vidoti doti hapo kunogesha tu kazi, haina maana. Okay, let's see.
I just wanna make love, don't go far away.
Far
Don't go far away.
Click hivyo, hii nitaleta hapa. Hapa then nitazimark zote layers, nitabonyeza T ku open opacity, then nitakuja nitaadi opacity ila 0, then nitakuja around keyframe fulani hapa, labda hapa itakuwa 100, so itakuwa
I just wanna make love, don't go far away.
Give me,
Give me love.
Yes, give me love, don't never leave me baby. Kwa nitazizima, nitazishusha hivyo, then nita control B kuziduplicate, then nitapandisha hapa juu, nitakuja hapa, nitaweka hapa. Sasa hii ya juu ndio itakuwa give me love, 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 don't never give me love. Kwa vidoti, don't give me love, don't never leave me baby, nifiche. Yeah, then give me love, hii ya juu, don't never leave me baby, nifiche. Click hapa, futa hizi, don't never leave me baby, baby, nipe, nipe. Okay, then nitasogea mpaka hapa, nipe, chukua hii, click hapa katikati, click hivi, then hii center hapo, then hii control B, ishushe chini hapa, andika cheu cheu. Okay.
Okay, labda na kuendelea huko. So okay, baada ya kuandika hivyo, hii nitaileta labda kusaga sasa. Okay, kwa tuone,
I just wanna make love, don't go far away. Give me love, don't ever leave me, baby, nipe chill. Give me love, don't ever.
don't nimechelewa
Give me love, don't ever leave me, baby, nipe chill.
kwenye give me hapa, naona hii G ni gas, G ya kawaida. Okay, acha hiyo hiyo, lakini uta choose font ambayo utaona iko best kwako, kwa sababu mimi naona hii imeniingilia kidogo, so sito mind sana.
Give me love, don't ever leave me, baby, nipe.
Shiu.
Give me love, don't ever leave me, baby, nipe chill.
Sasa hapa cha kufanya, tazimaki hizi zote, nitabonyeza T ku open opacity keyframes zake. Ziki kwa na
Na usi oh yeah.
cheu.
Oh yeah.
Kwa hiyo inatakiwa kufikia hapa iwe zimezima zote. So nitachukua hii nitaileta hapa, nitachukua hizi nitazileta. Kuwa makini unapokuwa unafanya hizi mambo. Okay, then nitachukua na hizi nitaleta hapa. So itakuwa ni
Give me love, don't ever leave me, baby, nipe chill.
okay. So nataka tu leo mimi niishie hapo, sitaki kuendelea sana, nataka tu nikupe mwanga. So tufanye mimi naishia hapo kwa hii tutorial, kwa sababu naona ishakuwa ndefu afu sihitaji iwe hivyo. So baada ya kufanya hivyo, let's see the preview, tuone preview itakuwaje. So labda
It's the kids, baby.
I just wanna make love, don't go far away. Give me love, don't ever leave me, baby, nipe chill.
okay, so baada ya kumaliza hivyo, kuna ile style fulani maneno yanakuwa yana shake, yanakuwa kama yana shake shake. So tutaifanya yote, tutachukua I mean, utafanya utamaki text zako zote, then utakuja utazi pre-compose, utaandika labda text, then hakikisha ume remove all attribute into new composition, then okay. Baada ya hapo njoo hapa au bonyeza P kwenye keyboard ku open position scale, then alt click e stopwatch, yani e stopwatch, we alt click e stopwatch, unabonyeza alt una click, itakufungulia hii kitu hapa. So cha kufanya utaandika wiggle wiggle, then utaweka mabano, fungua mabano, I mean utaweka maybe, mimi ukiweka 4 kwa 6 itakuwa inacheza sana, so mimi nitatumia 2 kwa 4, kwa 2,4, then nitafunga mabano, then nitabonyeza popote pale. So baada ya kufanya hivyo, maneno yatakuwa yanafanya hivi, yatakuwa yanafanya
It's the kids, baby.
I just wanna make love, don't go far away. Give me love, don't ever leave me, baby, nipe chill.
kama hivyo. So tarudia the same process kwenye background yangu hii hapa ambayo ni ya picha. So nitabonyeza P kwenye keyboard, ta alt click hapa, then nitaandika wiggle 2 kwa 4, au tufanye sasa hii niweke 4 kwa 6 uone nitavyokuwa inacheza sana.
4:6. Then nitafunga mabano. Then nitaangalia.
It's two kids, baby.
Tuweke 2:4, 2:4. Let's see.
Kids, baby.
I just wanna make love,